No, timu imejitahidi kucheza vizuri, lakini kama ambavyo mara nyingi tumekuwa tunashindwa kutumia uwanja wa nyumbani, naamini kocha ameona timu imekosea wapi, na siku zote sisi ni jamhuri ya wapambanaji. Kwa hiyo tuseme vita, tumepoteza mechi lakini hatujapoteza mashindano. Qualification game bado iko pale pale. Kwa hiyo tumtake tu mwalimu akaze kwenye kuangalia mbinu, tuangalie nafasi tunayo, tuangalie tumekosea wapi.
Kwa maana yako kwamba bado tunao nafasi.
Uganda walitumia muda mwingi sana kudefend team au kudefend match, baadaye wakafunguka. Kwa hiyo unapocheza nyumbani kuna changamoto zake na faida zake, lakini mimi naamini tukienda ugenini pia tunaweza kufanya vizuri. Swali jingine?
Lakini pengine kwa namna ambavyo umeona tumeshindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, unaona itakuwa rahisi sana kwenda kupindua matokeo tukiwa ugenini?
Ni rahisi sana, ndio maana mpira ni dakika 90 brother. Kwa hiyo nafikiri mwalimu atakuwa ameona na wote tumeona timu yetu kuna muda ilikuwa haiforce sana kutafuta goli. Lakini sisi mara nyingi kisaikolojia tukienda nyumbani ugenini tuna force sana kutafuta goli. Kwa mimi naamini Uganda tutafanya vizuri, wala Watanzania wasio na wasiwasi. Serikali yenu iko kazini kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri kwa mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kupoteza mechi ya leo kusikatishe tamaa kabisa.
Kama serikali sasa tumesaliwa na Jumamosi.